Mpenda Yesu, kwa majina naitwa Robert.
Kora siko achame Jesu, kikurena Robert.
Mi Mungu ameniokoa, amenirehemu
Kotoreton Jehova akorirenan
na ameniweka hai.
Ak kokona sobet.
Niko na sababu zote za kumshukuru Mungu.
Atinye amuneisiek tugul asiawekyi inendet kongoi.
Ukisikia Confirm, Confirm si jina tu.
Yokas kuni kikuren Confirm.
Confirm ni kikundi fulani yenye huko Nakuru,
Confirm ko kikundit nemiten komosin bo Nakuru.
Hiyo ndo notorious gang.
Ne naat kot mising nebo barnotik.
Haogopi polisi, haogopi raia.
Maiwei asikarik, Maiwei biik chebo emet.
Yaani ni kama mtu hana kitu ya kulose kwa maisha,
Yani chi kityo newo mamaken kiy ot kopotesan kit age tugul.
Wanafanya kitu yoyote.
Imuche koyai kiy age tugul.
Kuua si jambo kubwa ukiwa Confirm,
Akot kobar koma kit neo kokurengei Confirm.
Na si kuua tu, unatocha mtu ambao unamuua.
O ndekere chito imuche ot ibar kityo. Inyalili chito.
Na hiyo Confirm ilitoka kwa ile message ya M-Pesa, ile yenye ukituma pesa inakuletea confirm.
Ako kainan kikuren Confirm ko kibun ujumbe non niyokte rabisiek en M-Pesa kokonin kole confirm kaiyokte anan kainyoru.
Hapo ndo Confirm ilitoka. Sababu Confirm ni scammers.
Amun Confirm ko scamaek.
Utatumiwa message ya M-Pesa,
Kiyokun message kobunu M-Pesa.
Udanganywe umetumiwa pesa wrong number,
Ing'olu ile kakiyokwo rabisiek kobun nambait nemonoton.
Udanganywe ni customer care Safaricom amekupigia,
Ibirchini chito simet akilechi a customer care.
Na pesa yako yote itaenda.
Akoba rabisiekuk tugul.
Hujalazimishwa lakini umefinya.
To makilazimisha lakini kaichil ako kaba rabinik.
Ile masaa unagutuka imeenda yote.
Tor inyene ko kakoba tugul maitinye kiy.
Huachiwi kitu.
Matukun akot kiy.
Pale kwa accounts, ukiingia TikTok,
Yewe olimbo TikTok,
ukiingia Facebook, Instagram,
iwe Facebook, Instagram
all social media platforms,
ak chan tugul chan chang.
Kuna zile fake accounts,
Komiten anyun cha manyolunotin.
Fake companies,
Miten kampanisiek cha manyolunotin kora.
Unauziwa simu, unauziwa pikipiki, unauziwa gari, brand new second, unauziwa mabati, unauziwa simiti, chuma.
Kialdeu simoit, kialdeun akot pikipiki, akot karit ne mpya anan ko chan kikeboisien, akot simiti, chumainik.
Hizi kampuni zote kubwa, kuna ile forgery.
Kampunit chu echen tugul.
Utadanganywa, Unauziwa picha, utauziwa picha
Keng'olin kityo. Kealdeun akot pichait ako maitu.
na itafika Tena, utarudi tukupigie,
Ak inyekebwa kora inyekebirun simoit.
Tukusevishe tena namba hiyo, namba utasave namba Safaricom,
Kiyokun nambarisiek iseven chebo Safaricom kora.
Nikutume kwa agent wa M-Pesa.
Ayokten iwe M-Pesa.
Tena huyo agent wa M-Pesa tumuibie float yote.
Iwe M-Pesa keiben kora float chetindo tugul.
Yaani unaibia mteja mpaka anabaki anapiga nduru tu.
Iben tugul kotai kong'etu chito kityo kowoche motindo kiy.
Saa zingine utaibia mtu, kumbe alikuwa na attack,
Mara kamach konyokonyorun chito.
Mwenye alikuwa kando yake anapiga hiyo namba, anakuambia umefanyia nini mama yangu ama umefanyia nini baba yangu, ameanguka na amekufa.
Inam ak ilechi kemeyochin ak kamenyun ketieme ilionchi.
Utachukua pesa ya mtu, tuseme alikuwa anafaa tu hospitalini,
Ak iibe rabisiekchik. Mara kamache kwo sipitali.
Unachukua mpaka pesa ya matanga
Iib akot chebo mazishi anan chekikonoren chito
pesa na itaenda.
Akoba tugul.
Kila kitu inauzwa online, 80% ni fake.
Tuguk tugul chan kialda en online. Percent neo ko bandia.
Huko Nakuru mtu anamaliza shule, vijana wanaingia Confirm
En Nakuru yan katar barnotik sukul koeku Confirm
huko ghetto.
En komosin bo ghetto.
Na ile wakati Confirm, tuseme juu si pesa utashika kila siku,
Ako Confirm koma chito nenyoru rabisiek en kila.
Tuseme mambo iendi vizuri venye unatarajia,
Mara mabendi tuguk komie kou ole moktoi.
utachukua visu ama uchukue panga,
Iib rotonok anyun anan iib panget anyun,
uchukue pikipiki ama utembee mguu.
iib pikipiki Anan iwendate ak keldo.
Mko vijana kadhaa,
Iwe taonisiek chechang.
Tunapatana na wewe live, tunakutolea kisu,
Kichechenye rotwet barnotik alak.
Tunachukua simu yako na utaweka pin ya M-Pesa, si simu tu.
Keib simoing'ung ak inde pin chebo M-Pesa, makit neui.
Utafungua hiyo simu na uweke pin, upende usipende,
Iyote simoit ak inde pin ichome anan koiesie.
Na ukikataa uresist,
Anan yeeshe ak yeeshe kabisa.
pia maisha yako itaenda.
Kowendi sobet anyun.
Juu Tuko tunaona ni kama ni big deal hata kuua mtu.
Maikere ot kele kit neo kebar chito akot.
Lakini hiyo maisha isaidii. Juu hiyo pesa hata ukishika, hata umeshika pesa ngapi?
Lakini sobonoto komotoreti ot ndenome rabisiek chetianin.
Juu ni pesa mingi mtu anashika, si pesa kidogo.
Nome chito rabisiek chechang, ma rabisiek chetuten.
Hiyo pesa itaishia kwa ulevi,
Ko rabisiek choto kobekyin anyun maiyek.
itaishia kwa bangi,
Bendi anyun komosi bo bangik.
itaishia kwa miraa,
Bendi komosta nebo miraa.
itaishia kwa usherati.
Bendi komostab kesesnotet.
Tena kesho unaamka huna kitu.
Ak ing'et karon kometinye kiy kora.
Yaani ni pesa ya kilio, watu wanalia.
Yaani rabisiek chebo rirek kityo.
Ukiwa confirm hata askari hakustui.
Akot yan kaiku confirm mamun akot asikarindet.
Askari hata huwezi kimbia askari. Ukiona ndo askari unakaa chini
Yeker unon polisiat itobatosi kityo.
ama unapatana na yeye.
Anan otuye ak inendet.
Hata yeye mwenyewe ndo atakuita mkubwa
Akot inendet koimuch ot kolabat kotorokan kora.
na utampea kitu yake kidogo. Juu hii kazi pia
Ngamun boisioni kora
maaskari wana support bado pande ingine
toreti kora polisiek komosta age ngamun en
juu ya corruption. Atakushika,
ufisadi nomini
atakuitisha 40,000 na uko na karibu 100,000, na kuliko ufike huko mbele utampatia
akolechin ilipan rabisiek 40,000 alan kolechin ilipan 100,000 ak ichenge rabinik choto ak ikoi.
juu hutaki mambo mingi.
Memoche rabinik chechang.
Na hadi ikifika ile at an extent amekushika,
Memoche ng'alek chechang akot ngiit ole kanamin
ukifika kotini pia confirm ina kesi,
ngiiti kundi noto komotindo kesit confirmed.
utauliza tu judge swali kama mbili tatu, sikumlazimisha, yeye ndo aliweka.
Itebe kityo judge mwamuzi noto aeng, tebutik aeng anan ko somok.
Nilikula tu na akili yangu.
Ile chai kityo kwam ak akilinyu.
Pia judge atakupiga tu hapo cash bill,
Kolechin kora kokonin bilit kityo jaji
utoe na utoke.
ak ilipan ak imande.
Lakini hiyo maisha isaidii,
Ako matoreti sobonoto
hiyo maisha ni ya kifo.
ngamun sobonoto kobo meet.
Ama unapata mtu anachizi tu, mtu alikuwa poa anarudi anakuwa wazimu.
Anan inyoru chito kokomi komie ako kotwal metit kityo.
Mimi vile unaniona hivi,
Ane ikero kouni
nimepoteza rafiki zangu hata siwezi hesabu, more than 30, mpaka vile natoshana hivi na bado anaendelea kukufa.
ko kiabet choronokyuk chesire 30. Alak akot kotesetai komeitos akot ain.
Hata juzi kuna kijana tu mwingine fulani tulikuwa na yeye ile urafiki za pombe pombe zile,
Komi kijanaiyat agenge neko chorwenyu eng chorwandit nebo maiwek.
alipigwa risasi na OCS.
Kimwok OCS.
Hata sasa hivi tunaongea kwa mochari, hajazikwa.
Akot keng'ololi nguni komite mochari.
After nimeokoka nilikuwa natembea, akanipita juu ya pikipiki.
Yekingasiku kosiro eng pikipiki.
Hakutaka kusimama, nilimsimamisha, hakutaka kusimama.
Mamach kotelel, kiatelel komamach kotelel.
Akapata nimevaa tu suti,
Konyorwo kokalach suit.
akaniambia wewe ni fala,
Kolecho iberber.
wewe ni fala,
Inye ko iberber mising.
wewe unavaa suti, wewe ni fala.
Ilachi suti iberber mising.
Mimi nikaamua tu nikasema tu sawa, mimi ni fala wa Mungu, lakini
Atil kityo alechi ne berber nebo Jehova kobate.
juu mimi najua pe Mungu amenitoa ni mbali, siwezi bishana bado na yeye.
Angen anendet angen ole koimutunena Jehova ale lo makoi akeborie tuan.
Nikaenda shughuli zangu, ikumaliza hata wiki mbili, naona wamempost RIP,
Atestai ak boisionikyuk. Matar akot wikisiek 2. Akere kokakeposten kole ru komie.
amefunguliwa cabin, kichwa na risasi.
Kokimwok metit koyatak.
Vijana wamekufa huku nje na vijana wanaendelea kukufa. Hata last month hapo bondeni
Kikomeiyo neranik eng sang olin ako tesetai komeitos akot arawet nikosirto.
bado kuna vijana tu walikuwa wanaona tunapita, sisi tunaonyesha tunaweza hubiria, wanatuambia nyie endeni, hakuna kile mnaweza tuambia.
Kimi neranik chekikibendi kelech imuch kiamdewok konech kolechech mami kiy netos omwowech.
Zile beef za vijana wakaanza kudungana wenyewe kwa wenyewe.
Sasisiet nebo neranik nebo akot ketorgei ichege en ichege, ichege en ichege.
30 minutes vijana kama watatu washauana,
Sasisiet nebo neranik nebo kotorgei ichege eng ichege.
wengine kama watano kwa ICU.
Alak mut komite ICU tangoita nebo neranik.
Zile tu beef za vijana. Kuna wengine utapatana nao
Mi alak nginyoru
unaongea na hao wanakuambia hiyo kanisa yenu inakuwa ya ujinga.
Nging'alal ak icheket komwoun kolechin kanisa nang'wong kobo berberiet.
Na mimi namwambia kanisa ni kanisa.
Akamwachini alechini kanisa ko kanisa.
Kanisa ni ya Mungu. Wewe uende kuangalia watu wako kwa kanisa. Wewe enda uongee na Mungu wako.
Kanisa kobo Jehova.
Ubadilishe mienendo yako.
Mewendi ikere biik chemi kanisa, wi ong'alal ak Jehova kiwal ortinwekuk.
Anabishana na mimi.
Ko kirinda.
Hata ikai sana.
Maimunyi mising.
Ndio huyo ako hospitali ameraruliwa, mara zilianguka nje.
Ikase kowo mite hospitali kokikerer.
Huko nje vijana wanakufa huko Nakuru. Each and every Sunday lazima vijana akufe, vijana confirm.
En kila betut konyoru barnotik chekakobek.
Pombe. Kuna wengine bado hiyo tu last month part 1 tulikuwa tunafanya nao confirm.
Inyoru icheket chekiyoe tugul en confirm.
Waliibia mteja.
Ko kiiben chi anan customayat.
Wakanunua gari.
Kwal karit.
Mazda Demio.
Kwal Mazda Demio.
Iku last a week.
En wikit nekonye.
Iliwaua wote wakiwa vijana 7.
Ko kikibar tugul tisab.
Waliingia chini ya trailer.
Ko kiba ng'weny en trailer.
Na wakakufa hivyo.
Akobek tugul kounon.
Beef za vijana bado vijana wanauana wenyewe kwa wenyewe huko Nakuru. Ukiwa kwa confirm.
Inyoru barnotik borekei icheken en icheken en confirm.
Pesa kidogo tu.
En rabinik tutikin kityo.
Tutascam 10,000.
Around 2000.
Tuko hivi wawili.
Kimi ko ki oeng.
Juu mimi naona mimi naweza ambia huyu huwezi niambia.
Yani ki 10,000 komiten nguni icheken oeng'u chekisik.
Badala nimpe yake 5,000.
Yekingokochi 5,000.
Nimpe 4,500.
Ak ng'etu ak 500.
Hiyo 500 itakuja cost maisha yangu.
Ko 500 ko noton nekiyai sobenyun.
Juu ataenda kuja na watu tuelewani mimi na hao.
Ko
Yeye ende elewane na hao.
Kebe kikuyegei ine ak ene.
Na waonyeshe mimi ni mbaya na watarudi wandunge. Juu huko tu ni vijana kudungana ama upigwe risasi.
Wekse ak nyokotorin ngamun olindo koborekei kityo neranik anan komwagin.
Mimi nimepoteza rafiki wengi tangu tu nikuwe mdogo mpaka saa hizi. Vijana hata wamekufa ndio nawajua, hata siwezi hesabu.
Anendet ko kiabek choronok chechang kotaunegei aming'in mamuche kotoit.
Asante, wacha atumie tu Kiswahili ndio enda haraka kidogo.
Ni vijana wengi bado nikienda prison huko kuna vijana wengi wako prison, tulikuwa tunafanya nao confirm zaidi ya 50. Vijana ni wengi wameshikwa, wengi wamepigwa risasi. Alafu ukipigwa risasi mzazi wako analipia risasi imekuua. Hiyo risasi imekuua, mzazi wako anarudi analipia. Yaani maisha si rahisi. Na sisi tulikuwa tunakaa huko, hakuna hata mtu wa kanisa ati ashaikuja ati anatuambia hiki mnafanya ni mbaya, hiki yenye mnafanya si poa. Unaona tu mtu amevaa suti vizuri, amevaa tu ile nguo yako mzuri ya kanisa, hataki hata kuangalia, anakupita. Hata ukimsalimia hataki kukusalimia, anaona ni kama utamchafua. Lakini vile Senior Bishop alituita tu siku moja. Kwanza kitu fani, ilikuwa asubuhi na tulikuwa kwa pombe tunalewa. Huyo ndugu yangu alikuwa ameokoka kwanza, akanipigia. Akaniambia kuna pastor anataka kuongea na sisi. Ile tu nikasema acha tu niende nisikie kenye anasema. Mimi nikaenda na tulikuwa vijana kadhaa hapo, kaa 6. Nikawaambia tuende hivi tusikie venye anasema, tarudi tu masaa. Kuenda kapata pastor fulani anaitwa Pastor Geoffrey. Kidogo kidogo Senior Bishop akaingia. Akaingia kwanza, mimi nikashangaa mzungu anaongea Kiswahili hii design. Nikashangaa ni mzungu mgani anaongea Kiswahili. Afu akaingia na mtu mwingine tena, mrefu hivi amevaa suti, nikashangaa, kwani leo wameamua ni sisi? Lakini ile bado juu ukiwa bado confirm si tunaogopa. Unakuwa umejitolea ni kama ni kifo ni kifo, kitu itakuja hii.
Kenye nazaliwa tu nanyonyeshwa, hivyo ndio watu tulikuwa tunasema. Naangalia, tukasema acha tukae tumsikie. Akatuhubiria. Yenyewe tukaona kwani si ni nani tusibadilike? Sisi mawe. Yenyewe Mungu ni mkubwa. Kama aligeuza roho ya Farao, mbona mimi sibadilike? Nikaamua tu nibadilike. Mimi nikaokoka hapo on the spot. Nilikuwa bado nimevaa bracelet. Kuna bracelet huwa mtu anavaa. Akaniambia nikate hiyo bracelet. Nikaikata. Na niliokoka mimi nikiwa mlevi. Ile masaa pombe inaisha kwa kichwa nashangaa hapa ni wapi, kwani nimejileta. Nikasikia nikimbie, lakini akaniambia tunaenda nawe kwangu. Mimi nikasema acha tu niende. Nikaamua na roho moja. Nikaona yenyewe kwa maisha nilikuwa nafanya ni maisha tu ya hasara. Acha tu nifuate maisha ingine. Nione ka huyu Mungu yenyewe anakuaga na yenyewe kweli Mungu wako. Huyu Mungu ni mkubwa, huyu Mungu anaishi. Mungu ni mkubwa. Ukiamua tu peane roho yako kwa Mungu, haijalishi unafanya nini. Mimi nilikuwa mtu mbaya lakini sasa ni mtu mzuri. Mimi nilikuwa najua Sunday ni siku ya kutembea, unaenda ulevi na kisu zako mbili ama tatu. Juu Sunday mimi sikukuwa ati najua ati naweza enda kanisa. Ni kuamkia bar, utarudi Monday asubuhi. Lakini siku hizi mimi hata sitembei na kisu, natembea tu na Biblia yangu na notebook yangu na my biro. Kuhubiri tu hii Injili. Na mimi huwa nahubiria bado mavijana nilikuwa nao waokoke. Na bado vile niliokoka niliongea bado na vijana kadhaa. Niliwapigia simu nikamwambia, mimi yenyewe nimebadilika, mimi sitaki hizo maisha. Kuambie hivyo, wa kwanza akakuja, wa pili akakuja, tena vile tunaendelea kuambia hivyo, wanaendelea kukuja. Mimi ningependa kuambia, usione ati mlevi anatembea hapa nje, umwasiu useme mimi siwezi ongea na huyu. Ukiwa kwa kanisa, unafaa each and every Sunday unakuja na watu wawili ama watu watano. Wewe usiku tu kazi yako ati mimi nimeokoka, mimi naenda tu kanisa. Ukingoja siku ya mwisho. Kuna hapa hivi souls zimepotea hapa nje. Hazijui hata ziende wapi. Na ukimkaribisha kwa kanisa, atakwama hapo. Hao wenye wanakunywa pombe si wote ati ni wabaya, wengine ni depression, wengine ni venye mmeambiwa mtu amevutwa kazi, nini imefanyika, mambo mingi. Wengine walijipata ni situation ya environment. Lakini hukumhubiria atakusikia na atakuja. Binadamu si mawe. Ukiona mtu anafanya kitu ifurahishi Mungu, wenyewe unaona hii ni wrong, enda uongee na yeye. Kama atakusikia atakusikia, na kama hatakusikia hatakusikia. Lakini kitu mzuri umefanya your part. Ndio hata maandiko inasema Ufunuo Yohana 2:11, aliye na masikio atasikia. Na kila mtu ako na masikio, lazima atasikia. Na lazima atakuwa na ile second thought. Ukiongea na yeye, obvious lazima atakuwa na second thought. So make sure uko huko kwa kanisa, make sure unatembea, unafanya evangelism. Ndio hiyo ndo mi kazi kubwa mi siku hizi nafanya. Kama nilikuwa natembea na kisu hadharani, naibia mtu mchana hadharani, mbona nisubiri neno la Mungu hadharani? Ukitembea hivi, upatane na mlevi, upatane na mwizi, upatane na washerati, ongea na yeye, atakusikia. Labda si kupenda kwake ndo afanye hivyo. Mlete kanisani, umuonyeshe yeye this is the right way, unafaa unafuata hivi. Atabadilika. Na mtu mmoja akiokoka mbinguni ni tamasha, sherehe.
Na shetani wataweka maandamano, lakini shetani hawezi faulu mbele ya Mungu. Mungu ni mkubwa. Ningependa tu kuacha na andiko moja, kitabu cha Warumi, Romans 6:7 verse 13. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali zitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. 14. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Hiyo ndo maandiko na mbarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ian Kipto. Nimeokoka na mpenda Bwana. Hapo awali mimi sikuwa nimeokoka. Nilikuwa gaidi, jambazi ambaye alikuwa anatafutwa na DCI, ma CIDs, polisi, wazee wa nyumba kumi huko nyumbani, huko Kaptembwa, Ronda, Bondeni. Tulikuwa tumepotea na hii confirm tulijipata tumeingia ndani tukiwa shule. Kuna shule huko inaitwa Nakuru West, kuna Uhuru High School, kuna Kenyatta, kuna Moi, kuna Creator. Hizo shule ziko na magoons ndani, na hizo shule hakuna wachungaji wanakuja huko kuhubiria watu waokoke. Ni shule tu imeachiliwa, walimu vijana sasa ndio wana control walimu. Hapo ndo tulianza kuingia hiyo kiburi. Unakuja nyumbani unakaa na vijana confirm, wanakufunza kuiba polepole tu, wanakuvutisha bangi kidogo. Asubuhi unawapitia wanakuvutisha bangi ukienda shule. Ukifika shule unakuwa kichwa ngumu, unapiga mwalimu, unapewa suspension, ukifukuzwa unaenda, kuna mheshimiwa anasaidia watu, unamuongelesha, anapigia mwalimu simu, unarudi shule na kuna kenye mwalimu atakufanyia sababu wewe umekuja above the law, huwezi kupeleka mahali na huwezi kufanyia chochote. Sasa wanakukubali tu vile uko, hata wanakuogopa. Ukikuja shule masaa unataka hawakuulizi. Sasa tukaanza kugrow kwa hiyo ukora tukiwa shule. Vile tulimaliza shule sasa tukatoka huko nje tukajoin gang ya Confirm. Na Confirm si kudhibitisha ile yenye mnafikiria. Confirm ni gang ya vijana ambao ni wagaidi, wajambazi na wanafanyaga vitu zao wakiwa na confidence. Wanakuibia na confidence, wanakutolea kisu hadharani, raia inaogopa, wanakudunga, wanachukua simu yako, unawaekea pin, ukikuwa kichwa ngumu unapoteza maisha yako. Wakaanza kututrain, wakaanza kutuingiza kwa hiyo roho pole pole. Sasa sisi nayo kulingana na background ya street vile iko, kwa sababu huko vijana watambui kwenda kazi, vijana wanatambua ukora. Ukienda kazi wanakuita fala. Sasa hakuna vile wewe ulikuwa unataka kuitwa fala, aseme ah, sasa mimi naitwa fala ndo marafiki zangu nikipatana nao wanichukue. Sasa inabidi unajiunga na hao. Tukaanza kufanya hiyo confirm kuanzia tumalize shule, that was 2020, 2023 May. Mimi nilimaliza 2023 May, nikaingia confirm hiyo mwaka, wakani train, nikakuja nika qualify, nikaanza sasa mpaka kutembea na peke yangu. Marafiki zangu wengine wakamaliza shule, tukajiunga na hao. Nilikuwa na ndugu yangu hapa Robert, tumefanya crime scene mingi sana na yeye. Tulikuwa tunajifungia kwa nyumba, tuna fake account, tuna post, tunauza pikipiki, hizi magari, hizo vitu amesema tu. Tunakuscam, ukilipa tunakwambia forward message, tutoe verification code ndio ile mzigo wako ipate access ya kutoka. Ukiforward message, ukiedit tunajua, tunakwambia hapana, piga screenshot utume, sababu system inasema umeedit.
Ukituma screenshot tunajua balance yako, tunakuibia yote, tunachukua, tunakuingisha kwa M-Shwari, tunakutoa ya M-Shwari, tunachukua yote, alafu tunakuja tunachukua Hustler Fund na tunamalizia na Fuliza. Kwa hiyo tunakuacha kama umebakia hivyo bure. Hiyo confirm ikikaza, tunapigia. Kuna kijana alikuwa anaitwa Tony, mwingine anaitwa Abedi, anatuletea duku hizi Cosmos hizi za white ndogo ndogo. Sasa ukimeza hiyo duku alafu uchukue hiyo msina inaitwa mafuta ya ndege, unapigisha kwa kitambaa. Ukipigisha hivi kwa kitambaa uanze kuvuta hivi, na sasa hiyo umekula duku, alafu ongeza na bangi kidogo, alafu pandisia na sigara. Ukitokea huko hivi nje upatane na mtu wa kawaida, hawezi kuambia kitu, kwa sababu akili yako sasa umetumia madawa, wewe huyuko normal tena. That's why uogopi kufanya kitu. Kama tuko wawili tunaenda hivi, tukiona fala anakuja, yeye anabaki nyuma, mimi naenda mbele. Sasa mimi nikishaenda mbele, yeye anakuta hivi fala, fala kisonga hivi, mimi namgeukia hivi na nyuma. Namkaba shingo huyo ana nini? Anachukua, namwekea kisu kwa shingo ama hapa hivi kwa mbavu. Akikuwa kichwa ngumu, unamwonjesha kidogo. Akishaonja anakubali matokeo, anakupea simu. Akishakupatia simu, unachukua simu unamwambia toa password kama ni smartphone, toa pattern, iache ikiwa hivyo. Unachukua, unaingia kwa M-Pesa, unamwambia check balance, kama kuna pesa unamwambia aseme pin. Si hata nakuwekea pin, unamuitisha pin na lazima. Akikataa unamuonjesha ingine, akupatia pin. Alafu unamuuliza pia pin ya kufungua laini ni gani. Ukishajua pin ya kufungua laini na pin ya M-Pesa, unatuma kwanza hiyo pesa yote, alafu unabaki na hiyo laini. Hiyo laini sasa ndio utatumia kuscam watu. Kuna vile una dial kwa hiyo laini, unafunga hiyo, kuna vile unafunga hiyo laini, haiwezi fanya replacement mpaka aende Safaricom customer care na ID ndio atapata access ya kufunga laini, lakini ila kwenda kwa duka kureplace haiwezi. Na before aende Safaricom, hiyo laini utakuwa umeshatumia kuscam watu, utakuwa umeibia watu, wamekutumia pesa hapo, ume withdraw. Sasa unabanja na jina yake. Yeye sasa ndo anabaki anatafutwa. Hiyo ikikaza, tunachukua pikipiki, tunaingia snatching, tunakupata hapo kwa na simu yako unaongea kwa masikio, tuna snatch, tunaenda nayo. Tukishikwa twende police station. Maskari pia wana operate na vijana confirm, wanakwambia leta ile nyembamba, leta ile nyumbani, unawapatia, wanakuachilia. Kesho bado unaamuka unaendelea na the same same scene, same same crime. Na kulikuwa tuna operate na different groups. Kuna group ya Ronda, kuna group ya Kaptembwa wanaitwa Mauki, kuna vijana wa Ronda walikuwa wanaitwa Majani Sako, kuna TZ ya Bondeni. Hizo zote ni confirm gangs na zina huwa watu Nakuru na pia wanauana wenyewe kwa wenyewe. So kuna siku fulani tulikuwa tunafanya mpaka kazi za assassination, Bwana akatusaidia. Sasa kuna huyu ndugu yangu Robert alikuwa amepatiwa kazi na mama fulani wakuja wafanya assassination huko Londiani. Huyo mama alikuwa anataka kuua bibi ya bwana yake. Sasa akaambia Robert kama anaweza fanya hiyo kazi, wakaelewana, lakini pesa ikakuwa kidogo. Robert akamwambia hatuwezi fanya hiyo kazi juu pesa ni kidogo. Huyo mama akakuja kwetu akatupata mimi na kijana mwingine anaitwa Kaba, sisi tuko na njaa ya pesa. Tukaongea na yeye tukamwambia ina shida, tukapanga siku, ikafika hiyo siku tukakutana na yeye, tukamwambia hii kazi lazima tufanye, tunafanya tukiwa walevi. Akatubaia pombe kwanza, tukakula lunch, tukakunywa pombe, tukamwambia sisi hatuwezi enda na means ya transport yenye unataka, labda unataka kwenda kutuuisha. Tukachukua pikipiki na driver wetu, driver sure mwenye alikuwa anatubebaga hata tukifanya snatching. Weke pikipiki mafuta full tank, akaweka full tank. Tukamwambia huyu mama, sisi hatuwezi dunga mama kisu, hatuwezi piga mama panga, huyu labda ubai mafuta tumchome. So akanunua mafuta kwa kibuyu, akatubaia na ndoo. Tukafika hapa Total Interchange, tukamngojea, akatupea location, Akatuelezea. Sisi tukaenda tukafika pale. Nikamwambia rafiki yangu, iko haja gani tuue mama na ni rika mama yetu? Si tufake story na turudi tumwambie tumeaccomplish mission na tulipe yetu. Tukafanya hivyo. Hiyo mafuta alikuwa ametubaia tukaweka kwa pikipiki, juu bado ilikuwa full tank, yenye ilibaki tukatupa huko na kibuyu, tukatupa na hiyo nini pia hiyo ndoo. Alafu nikamwambia dereva, si unajua vile utajifanya, rudi hapo mbio mbio, ukipiga maoni ujifanye tumechapa scene. Tukamfikia hapo tukamwambia mother, fanya aje, tushamaliza, tupatie yetu. Akasema mbona sijasikia manduru? Nikamwambia ndo tumefanya sahi sahi, tupatie domo pia tukumalize. Ikabidi amefanya pia jambo, sisi tukatoka tukarudi Nakuru. Yeye vile alifika huko, yeye alipatana na Kenya, alipatana juu tukufanya yeye ni scene, tulikuwa tunamchezea tu. Sasa tumerudi tuko na pesa, bado sisi ni walevi. Tukaambiana na hiyo rafiki yangu, sasa kuna mahali ilikuwa tunafaa kwenda kukunywa pombe, wanaita huko Daraja huko Ndarugu. Sasa tulikuwa tumeelewana tunafika home alafu tuende huko. Sasa kufika home tukapatana kwanza na huyo, akasema tumemnyang'anya kazi. Alikuwa na kijana mwingine anaitwa Koli. Akasema nyinyi mpaka ni wachimbi, nyinyi mpaka mnaturusha mpaka shughuli. Tukamwambia hapana, si nyinyi mlikataa kazi. Akatuambia haina mambo basi, lakini kodi itasoma. Juu tulikuwa tumezoea ukifanyia mabaya. Juu sasa juu tumelelewa street moja, hizi ni dunga na hizi ni ua. Pia atakuja kuninyang'anya kazi, labda ataibia mteja wangu akose kunilipa, ama tufikie fala nirushe. Sasa akaniambia ni sawa tu, kodi itasoma. Tukafika kwa nyumba, huyo kijana mwenye tulikuwa tumekuja na hiyo story, tukapigana na yeye, tukakosana, akapasua mpaka meza yangu ya glass. Huko mahali ilikuwa tuende tukunywe pombe na yeye. Sasa juu tulikosana, tumepigana mpaka tumetoana damu. There is no way unaweza enda na mtu mmepigana na yeye. Juu bado sisi ni walevi, bado tutaenda kupigana huko mbele. So ikabidi ameenda tu peke yake, akakutana na vijana wengine bado marafiki zetu. Lakini vile alifika pale hivyo haku make it. Hao vijana bado walimdunga, wakamdunga kisu ya tumbo, wakamdunga ingine huku, wakamfungia mawe, wakamtupa Ndarugu. Ilikuwa day 27 December 2023, 2020, 2022. Yeah, December day 2020, December day 27, 2022 akadungwa kisu. After tumetoka hiyo story, kudungwa kisu akatupwa kwa maji, akakuja akapatikana Januari tarehe 3. Juu tulimtafuta hizo siku zote hatukumpata. Sasa kuna Masai alienda pale kuoga, juu Masai wanaogaga huko. Ile yenye ameoga anataka kuingia kwa maji ajikamue, ile design ya kududufu. Anashika, anaingia hivi, anapata, anaguza kitu, anasikia ni soft. Akafikiria ni nyoka, akaguzaguza na kijiti. Kuinua hivi, akaconfirm na mkono kuinua hivi, akapata ni mtu. Akapiga nduru. Maskari wakaenda. Sisi tuko base tumekaa tunawarusha hiyo kuskamu watu tunaitaka kuwarusha. Tunapiga simu tunamwambia, halo, kwani mko makona gani? Hebu kujeni hapa chini usikii mpaka Kaba amepatikana kama amenyuria. Sisi tukaenda hapo Ibonya tukaona nyaje, mwenye ule best yetu nyaje amemangwa, na mara mwisho alikuwa na mimi. Sasa watu wa kwanza kusema ni mimi nimempeana. Bahati mzuri kuna mtu anaitwa Leo alikuwa anaishi naye kwa nyumba moja, akasema huyu kijana huyu Kaba alikuja akachukuliwa na kijana anaitwa Eugene na Koli. Koli tunamwita Birds. Sasa wakamchukua wakaenda na yeye, lakini hakurudi hiyo siku. Sasa vile hao majamaa wenye walimpeleka huko wakamuua, vile walisikia imejulikana pia wakatoroka. Juu sasa pia sisi tulikuwa tumeshikwa na ile hasira, tukasema aje, sisi ni vijana wa base moja. Kama ni kudungana visu inafaa tunaenda huko bondeni tunawadunga huko, ama tunaingia huko Ronda tunawadunga huko. Sisi ni vijana wa Kaptembwa, vijana wa nyumbani, tumelelewa pamoja, mbona tuone sisi wenyewe kwa wenyewe? Yeye ikaleta beef, hao vijana wakaepa. Mimi nikaenda nikakaa chini, roho ikanikujie, nikaanza kujiuliza maswali. Nikasema, hauoni hapo umeponea. Kama ungeenda na yeye, si pia labda ungekufa hiyo siku. Pia ungedungwa.
Na nikakumbuka tena pia kuna siku fulani bado niliponea nikiwa na Robert. Nikakumbuka vile nimeponea kifo mara mingi.
Nataka nikuulize kitu ile tujumlishe kidogo kwa sababu ya wakati. Wale marafiki zako ambao mlikuwa pamoja kwa hiyo gang na unawajua, wangapi wameuawa ama wamekufa saa hizi?
Sasa hivi wenye wamekufa ni wengi, more than 50 Kaptembwa, Bondeni wamekufa more than 100, Ronda pia wamekufa. Hata last Sunday part 1 kuna vijana huko walidungana visu. Mmoja alidungwa kisu ya hapa kwa shingo. Alikuwa tu rafiki yetu, mmoja alidungwa kisu hapa, mwingine akadungiwa ya huku, mwingine akapasuliwa matumbo. Hao ni vijana watatu walikufa on last week Sunday part 1.
Na kuna swali lingine ningependa kuuliza, tuelezea wapendwa wa kanisa. Wewe ulitaja hiyo wakati ulitoa ushuhuda hapa. Ulikutana na watu wa kanisa, lakini hauwezi kuwaambia kwamba mnafanya vibaya ama kuwahubiria ama kuwaongelesha. Imekuwaje? Wanawaogopa? What was the problem? Waeleze.
Ni kweli mapasta walikuwa wanapitaga hapo na Biblia, wamevaa suti, lakini hawawezi tuongelesha. Wanatuogopa, wanaona hawa vijana ni wa confirm, wanaweza tuibia, wanaweza tudunga visu. Yaani sasa walikuwa na hiyo uoga kwa sababu pia hao hawaamini Mungu, wanasema sisi tunaweza enda pale tuuliwe. Sasa wanaogopa kukuja kuwafikia.
Wanasema hao Wakristo pia ni waoga sana,
Ni waoga sana, wanaogopa kukufa.
ujasiri, hawezi kemea watu wakifanya dhambi.
Hawezi kemea. Hao wanasikia tu mtu amedungwa. Wakikuja pale wapate vijana wanavuta bangi, hawezi kuja pale waambie wapendwa, unajua Bwana wanawapenda, anze kuwahubiria. So wanapita tu wanaogopa. Hata sometimes wanakuja hivi, akiona mko pale anageuka hivi, anaita pikipiki, anarudi na hii barabara.
Kwa sababu Robert uliniambia kitu wakati tulikutana.
Kuna wengine bado wa ministry tu. Siku ingine tunaenda kupatana nao tukawaambia, ai pastor, kujeni hata muongee na sisi. Tulikuwa wengi, wakatuambia si tuwezi ongea na nyinyi. Nifanyeni shughuli yenu, si acha tuende pe tunaenda.
Waliona gang pale, watu wa kanisa letu na gang, vijana wangapi hivi walikuwa, mlikuwa wangapi?
Ilikuwa hii Sunday, unajua hii Sunday ndo vijana wanapatanaga, tulikuwa karibu more than 15 hivi.
Vijana 15. Na unajua vile walikaa si kama saa hizi, walikaa kwa njia tofauti kidogo, na wanamwambia pastor tuongeleshe, na watu wetu wanatoka mbio. Sasa hii ni Ukristo aina gani? Unawacha watoto wakufe pale kwa dhambi, naweza waongelesha na kuambia hii njia ni mbaya. What is the cowards doing in the church? Waoga wataingia mbinguni gani? Wapi? What is that? Kwa sababu uliniambia hakuna siku mwahi sikia neno la Mungu. Watu wana wewe hujui neno la Mungu, Mungu hakuna mtu amekwambia.
Hakuna, hata wanaogopa kuhubiri huko chini.
Kwa shule wahubiri wengi huko
Kwa shule wahubiri wengi ni guidance counseling.
na huko nje wanawaogopa. Waongeleshi.
Hata wataki kupatana na nyinyi hivi. Unajua kwanza hizo wakati tulikuwa tunakaa vibaya sana. Pata tuko wengi, wengine wako na alama za panga kwa uso, wengine wako na rasta, wengine tu nguo wamevaa, yani wanaogopa mbaya, nashangaa. Watu wa Mungu.
Sasa wakati nilikuja huko nisema nataka kukutana na hii gang, mlifikiria nini?
Kwanza kitu kwanza uliingia na confident ingine.
Ilishinda ile confidence ya shetani.
Tulifikiria kwanza unajua mliingia kama watatu, wewe na watu wawili nyuma yako. Tukashangaa hawa wanaweza kuwa ma DCI. Juu tuko napenda ma DCI, tulikuwa wanted. Ile yenye ukipatikana utapigwa risasi mpaka wanasema wanaambia raia wakuchome au watakujia jivu yako. Lakini venye uliingia
Mpaka shetani aliogopa na akatoroka na vijana wakaenda kwa Yesu. Haleluya!
Amen.
Hey! Si ndio?
Sasa mtafikia vijana wenu hapa mimi wanakufa kwa dhambi. Mtaacha kuogopa na kujificha na kujifanya fanya sijui ni watakatifu sana kuliko watu wengine. Na watoto wetu wanakufa kwa bangi, wengine wanakufa kwa pombe, wengine wanauliwa hapa na ukora, wengine wanapigwa risasi, na ninyi mnakaa kanisani tu na mnanyamaza. Kweli mbinguni gani tutaingia na hii tabia? Iishe leo. Imeisha. Imeisha. Tutaleta hao vijana wote kwa kanisa na kuwaombea na kuwabatiza na wahubiri injili na waingie mbinguni. Haleluya! Siku hizi tunasika watoto vijana wadogo wanakufa kuliko hata wazee kwa sababu ya dhambi, sivyo? Wacha ishe. Kwa sababu vijana wasema hakuna mtu yoyote amewahi waambia neno la Mungu. Wakristo wanawahepa tu, wanawaogopa.
The Blessed Senior Archbishop, it is also important kutukumbusha kwamba hii vijana majina yao ilikuwa kwa list ya polisi pale Nakuru. Majina yao ilikuwa kwa list ya watu wenye wanafaa mkikutana naye ni shoot to kill. Blessed Senior Archbishop akaenda nao kwa polisi na police commissioner akatoa majina yao kwa list.
Haleluya! Wakati Robert aliokoka niligundua huyu alikuwa mmoja ya viongozi wa hiyo mageng na alifanya mambo mengi. Nikamwambia tuende straight kwa polisi. Tulienda direct. Ulifikiria nini wakati nilikupeleka polisi siku ya kwanza? Waambie.
Bali nilikuwa nasikia niruke kwa hiyo kioo ya gari ikienda. Kwanza nilijua yenyewe wa mimi naenda kufa leo. Kumbe shetani ndo alikuwa anaenda kukufa.
Alafu mkubwa ya polisi aliniambia mwenyewe huyo ako jina yake kwa ile list to shoot and kill. Na nikamwambia sasa hii kijana yangu ameamua kutubu na kuokoka, vuta hiyo jina kwa hiyo list. Yesu anaweza ama hawezi? Ana nguvu ama hana nguvu? Mnaacha kuogopa shetani, mnaacha kuogopa wakubwa, mtakuwa kama wale makuhani 30 ambao waliambia mfalme, toka, acha mchezo. Na mfalme akataka kuwakasirikia, lakini Mungu aliwapigania. Haleluya, haleluya! Tutaleta vijana wetu kwa Yesu. Kwa hivyo nikija next time hapa nipate hiyo kanisa imebomolewa, imejengwa mara tatu hiyo size. Haleluya! Hey, watoto wanakufa kwa pombe, wanakufa kwa bangi, wanakufa kwa ukora, wanakufa kwa usherati na hawajawahi sikia neno la Mungu. Na ni Kenya jameni, kwa shule hawaletewi injili. Wakiwa gang watu wanawaogopa, wanawahepa. Sasa hao vijana wamefunzwa bangi na shetani, wamefunzwa uwizi, wamefunzwa kuscam simu, wamefunzwa kuua. Hakuna mtu anamwambia Yesu ni Bwana. Hebu chukua mic.
Mapasta wameogopa kufikia vijana huko nje Kaptembwa, Bondeni na Ronda, mpaka vijana wanaenda kwa mosque wana slim, wanakuwa Waislamu, wanaona Wakristo wana maana, watupendi.
Wanaona Wakristo ni waoga bure.
Hata mimi nilikuwa nimeslim, nilikuwa naenda mosque.
Ulienda mosque?
Eh.
Wa, hata sikujua. Ilikuwaje huko? Sasa mnaacha vijana wachukuliwe na Waislamu, ati unawaogopa, ati juu ni walevi, ati wako na silaha. Saa zingine tunafanya crusade na watu wetu wanakaa kama security, mtaki watu wabaya wakaribie. Kwani unataka crusade iokoa nani? Tusikae kama DCI kwa crusade, tukae kama wazazi ambao wanapenda watoto wao waokoke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mshtuka huyu askofu mkuu anatembea na mageng gani huyu? What is that? Hapana, hayo ni watoto yangu. Public opinion. Me, I don't fear public opinion. Hata huyu mtoto yangu anacheza keyboard, alikuwa chokora, alikaa street miaka mingi sana huko town, wanamjua sana. Lakini siku hizi ana lead worship. Mimi sijali public opinion.
Mimi natembea na chokora, natembea na mageng badala ya kutembea na maaskofu, kwa sababu maaskofu wengine wako na kiburi, hawezi tembea na mimi slums kuhubiri. Wananiacha. Itaisha leo. Itaisha leo. Yeah.
Hata vile tuliokoka tu kukuwa tunachukua ID. Tungechukua ID vile askofu akatuunganisha na wakili tuka apply ID. Vile tulienda kwa apply ID, si kila mtu alikuwa na full documents. Pe tulienda kwa apply ID tukapata chief na officer fulani akatuambia, nyinyi mlikuwa mbaki tu kidogo wawazike, mko na bahati.
Alafu baadaye hao vijana wawili tukawasaidia wameenda driving school. Sasa ako na license ya kuendesha gari hawa. Kwa sababu Mungu anaweza. Mungu anaweza. Ama hawezi. Unaona huyo askofu mkuu ni mtu mwingine mjangili sana, si ndio? Anatembea na mageng na watoto wa street, hataki macheo, hataki maua, hataki title kubwa kubwa. Mimi nataka tu kuingia mbinguni ndugu yangu. Mungu tunanisamehe dhambi zako, tuingie mbinguni na watoto wako pia waingie mbinguni. Haleluya! Tushangilie Yesu. Haleluya! Asante sana, asante Bwana wabariki sana. Tutakuongea zaidi, mtasalimia na watu huko nje baadaye. Watauliza maswali mengi sana. Haleluya. Sasa wandugu, wana wadada, wapendwa, watoto wa Mungu.
Chamanik lagokab Jehova.
Saa zingine inabidi turudi kwa ile msingi mwenye tulianza.
Sait age konyolchech kewekyigei lumeiwek ole kikitaune.
Wakati hii toba ilianza, tulikuwa wadogo, tulikuwa wanyenyekevu, tulikuwa tunalilia Mungu.
Akot sikunani kingonami kikimengech, kikiming'inigei, kikirirchini Mungu.
Sasa hii kiburi imetoka wapi?
Kobun ano lasani bo nguni?
Kiburi imetoka kwa shetani.
Bunu lasetabkei oindet.
Shetani alikuwa worship leader mbinguni.
Ki kandoindet nebo kalosunet oindet eng kipsengwet ako ye kingolaskei keon.
Aliporinga alifukuzwa. Sasa atatusumbua hapa. Karibu. Leo imeisha. My son, welcome. It's over now. Wewe sasa utaingia mbinguni, utakuwa mtoto wa Mungu. Amen. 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 Yeah, that's what I meant. Wacha nikuombee. Piga magoti hapa nikuombee. Simama, rudia maombi, sema Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu
Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu
na kukaribisha ndani ya moyo wangu.
na kukaribisha ndani ya mabaya yangu.
Badilisha maisha yangu,
Badilisha maisha yangu, uniokoe,
uniokoe, unisamehe dhambi zangu.
unisamee dhambi zangu.
Siku ya leo
Siku ya leo nimeokoka katika jina la Yesu.
nimeokoka katika jina la Yesu. Amen. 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 So, hata watoto wenu wanarudi kwa Mungu, si ndio? Si nawapenda, nawasaidia waendelee vizuri. Patia soda na maji na kiti mzuri, kijana wangu aketi mahali pazuri, tutaongea. Unasema, unataka kusema nini?
Mimi niko na dhambi sana.
Kuna dhambi mingi sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. En kainutik kekurenon Elvis Kipkorir Bates. Abunu komostab Sailo.
Majina ni Elvis, natoka Sailo.
Kanyon raini komasi bo Fort Ternan.
Nimekuja leo maeneo haya ya Fort Ternan.
Mimi nafurahi nikiwaona nyinyi wote mkikaa kwa kiti. Ninaona mapasta hapa chini.
Naona wachung agere pastaek komiten ng'weny yu.
En ane ko kanyon saisto stress chatindoi chechang nea.
Kwangu mimi nimekuja ili niondoe stress.
Niko na madhambi mingi sana.
Atinye tangekto neo missing.
Mi sichokozi watu,
Ande akale biik
lakini watu wananitusi bure
lakini chubon biik buch.
na sina maneno, na wananichapa bure, na mi sijui wananichapia nini, na mimi ninakasirika sana.
Ako matinye ng'al ako biron buch ako mangen ale birchon nee. Ako ane anereki missing.
Nikishika kisu
Yanam rotwet
anaingia kwa tumbo,
kochute moet orit.
asipoingia kwa tumbo
Ngot ko machut moet orit
kuchute konda orit,
inaingia kwa macho.
na mi sijui hata nikupike ile ninakupika Kabila gani?
Ako mongen,
Ninakupika ile mob justice.
yani mongen ale abirten, yani abiri biretab turak.
Mnaniona mimi ni mdogo hivi?
Okeron kityo ko aming'in kouni.
Mimi ni kichwa ngumu sana.
Ane ko ua met.
Unajua brother
Angen babanyun.
yangu alienda na pesa yangu,
Yani nekitupche ko kiwo ak rabisiek kyuk.
lakini alienda miaka 1.
Ako kiwo kenyit agenge.
Nikaamua tu nisikufe, nikaamua tu nikipata yeye siku hiyo
Ko kiatil ale mame, kaikai kityo yanyoru betunoton
ningemaliza yeye, ningemaliza kabisa,
ko akesu inendet. Kitokesu inendet.
sababu shetani ilikuwa amenitumia mingi
Amun kiakoboisien setani missing.
na mimi sijui kwa nini,
Ako mongen ale amune.
lakini mimi ilikuwa ni hatari.
Lakini ane ko kiami en ole ya.
Ilikuwa nikifoamua store ya mtu, ninaiba mahindi
Yani kiwendi choketab chito ak achor bandek
na ninapeleka na mapunda yake, ninafungua punda na niweke na nitokeze vitu itoke,
ak atyoche sikirienyin ak ande kora bandek choton ak aib kora.
lakini alikuwa anishiki.
Ako kimakonamon.
Mi sijui kwa nini.
Mongen ale amune.
Kang'eta mi kita ako kitu ingine,
Kun miten kit agenge.
ako kitu yenye ilinisumbua sana.
Ako mi kit agenge neimo missing.
Nilienda kwa askari
Ko kiawe kapolis
nikastaki watu wenye walinichapa bure.
abastakende biik chekibiron buch.
Wale watu walikuwa ni wambaya.
Bichoton
Na Mungu atakubariki.
batisoni. Ako berurin Jehova.
Haleluya, shangilia Bwana.
Haleluya. Haleluya.
Kwa hivyo watoto yenu wanataka kuokoka, hamjawafikia.
Ako lagok komoche kosik ako tomo keityi.
They are looking for help. They are looking for help.
Wanatafuta usaidizi.
Wamesumbuliwa na mashetani na mambo mengi.
Kikoboisien setani ak tuguk chechang.
Wanatafuta usaidizi. Soda, letea soda. Kama kuna mkate, patia mtoto yangu mkate, kijana yetu.
Opchi soda. Okochi lakwenyu makatiat ak king'ololi missing.
Tutaongea zaidi, tutajua historia yote. Do you understand what I'm telling you here? Kumbe wako hapa.
Abak miten ireu.
Watoto wenu pia wanahitaji waokoke, waabudu Mungu, waingie mbinguni.
Ako lagok komoche kosik ak kotoret Jehova.
Mjaanza kazi ya injili hapa.
Tomo baraste.
Mjaanza bado.
Tomo tau boisiet nebo logoiyot eng yu.
Inabidi tuanze sasa.
Ako ongetau nguni.
Now you understand.
Nguni kaokuye.
We must now begin
Nyaldech ketau nguni.
reaching out to them, right?
Keityi icheket eng sang olin.
Huyo kijana yangu nakupenda sana na Yesu anakupenda, na sasa maisha yako itabadilika, itaisha hiyo.
Achamin mising akochamin Jehova. Beku cho tugul.
Haleluya!
Haleluya.
Kwa hivyo wapendwa, sasa siwezi kuhubiri zaidi.
Kounoto chamanichu.
I think leo yale umejionea imekutosha.
Abwatini ale rani imuchi ikerchigei. Kakoyamin.
Wacha tuimbe nyimbo moja hapa.
Ingeten tiendo agenge en yu.
Worship, nani?
Worship.
Na kukimbilia Bwana nisiaibike milele.
Amwechinin Jehova simalilan koikeny.
Bwana, ukikufa katika dhambi utaibika.
Ngot ime eng tengek ililoni.
Afadhali ukimbilie Yesu leo,
Kaikai imwechi Jeiso rani.
ukitubu dhambi zako
Isiku tengekwokikuk.
usiaibike jehanamu.
Simelilan eng Gehenna.
Wakati tunaimba hiyo nyimbo, wale wangependa kutubu dhambi na kumpokea Yesu na kuokoka kwa ukweli na kubadilika, wakuja hapa.
Yeketieni tienoto, icheket chechome kosikune tengekwokik akotach Jeiso akosik nebo iman akowalak kobwa yu.
Kama uliokoka mrudi nyuma, ama kama hujawahi okoka, unaguswa ndani ya moyo wako leo, kuja hapa nikuombee, maisha yako ibadilike milele, usikose ufalme ya mbinguni.
Ngoto kiisiku akiweke let anan tomo isiku. Nyo tai yu asaun. Sikowalak sobeng'ung koikeny. Sichut baunatetab kipsengwet.
Amen. Haya, twende.